Tukasimame kama wazazi, tukadumishe amani, tukaiunge serikali mkono. Juzi tulikuwa kwenye kongamano kubwa na mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haijawahi kutokea rais wa nchi hii kwenda kuzungumza na wafugaji, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa thamani ya kuja kutusikiliza wafugaji tunahitaji nini nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niwaombe sana wafugaji wenzangu, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan ametuthamini, na sisi twendeni tukamthamini. Tunamthamini vipi? Twendeni tukampe kura za kutosha mwezi wa 10. Twendeni tukamchague Daktari Samia Suluhu Hassan ili akaweze kutimiza yale aliyoahidi kwa wafugaji. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana nina mengi ya kusema aliyotufanyia, lakini hakuna mtu alishawahi kuwaambia wala hamwezi kusikia. Hivi mshawahi kusikia tumepewa madume 406 ya kubadilisha mbegu? Hatujasikia. Lakini leo naomba niwaambie tumepokea madume 406 kwenye halmashauri 10 nchi hii. Lakini ametujengea majosho 754 nchi hii. Lakini juzi alizindua chanjo. Chanjo hiyo ni chanjo ya mapafu. Ng'ombe zetu sasa zinakwenda kupata chanjo. Na yeye mwenyewe ametoa bilioni 269 kwa ajili ya kampeni ya chanjo ya miaka mingapi? Ili kutokomeza magonjwa yanayoathiri mifugo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu ni mama ambaye amejitosa na amejitoa kuhakikisha sekta yetu ya mifugo inakwenda kuboreka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusimpoteze, tuhakikishe mwezi wa 9, mwezi wa 10 tunakwenda kumlipa kwa kumpigia kura za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana na Mungu awabariki sana.